بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tutakuwa katika sehemu ya pili ya mfululizo wa darasa zetu zinazozungumzia mawqif ya ahli sunnah wal jamaa juu ya kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi radiyallahu anhu wa an abihi. Sehemu hii ya pili tutazungumzia takriban nukta kama nne hivi au tatu. Nukta ya kwanza ni kuhusiana na huyu ambaye ndiye sahibu qissa, naye ni Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kumjua kwa ufupi ni nani yeye. Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni kama tulivyomtaja nasabu yake kwa ufupi kwamba yeye ni Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Hashimi al-Qurashi, al-Hashimi al-Qurashi radiyallahu ta'ala anhu. Ukitazama baba yake ni Ali ibn Abi Talib ambaye ni rabiu al-khulafa ar-rashidin, wanne kati ya wale makhalifa wanne waongofu, na babu yake ni Abu Talib, na babu wa baba yake ni Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ambaye ni mtoto wa Hashim. Na hapo kwa Abdul Muttalib ndipo inapokutana nasabu ya Ali ibn Abi Talib ambaye ni baba wa Al-Hasan wal Hussein, pia inakutana nasabu ya Ali ibn Abi Talib na nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni katika Bani Hashim, tena Quraish. Ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwanza tufahamu tu kwamba yeye ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alizaliwa mwaka wa 3 Hijiria. Al-Husayn radhiyallahu anhu amezaliwa mwaka wa 3 Hijiria. Baba yake ni huyo Abu Talib, Ali ibn Abi Talib, ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kuhusu yeye, La u'tiyanna ar-rayata ghadan au la ya'khudhanna ar-rayata ghadan rajulan, la u'tiyanna rajulan wa la ya'khudhanna rajulun, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Katika baadhi ya riwayati imekuja yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yaftahu Allah alayhi. Na riwaya na hadithi iko katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaybar alisema, la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yaftahu Allah alayhi. Katika baadhi ya riwaya, riwaya hii inasema, wallahi nitampa bendera kesho mtu ambaye anampenda yeye Allah na mtume wake, ni Allah na mtume wake wanampenda yeye, na Allah atafungua kupitia mkono wake, ataleta ushindi kupitia mkono wake. Lakini pia la utiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu, nathibitisha mahaba kwa Ali bin Abi Talib kwamba anampenda Allah na mtume wake, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Nitampa bendera kesho mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Huyo ndio Ali bin Abi Talib, na manaqibi zake, sifa zake njema ni nyingi mno katika vitabu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ahlus Sunnah wal Jamaa wamezitaja hadithi nyingi zinazohusiana na sifa na fadhail alizonazo Ali bin Abi Talib, na huyo ndio baba yake Al-Husayn. Na mama yake Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ni binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha. Mama yake ndiye yule ambaye amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna au sayyidatu nisa'i aljanna. Fatima ni bibi mkubwa wa wanawake watu wa peponi. Na pia vile vile zimekuja riwayati nyingine kuonyesha kwamba Fatima ni sayyidatu nisa'i alalamin, illa ikafanya istithna isipokuwa kwa Maryam binti Imran. Imam al-Bukhari ametaja hadithi hii Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna ta'liqan katika sahihi yake. Fatima radhiyallahu ta'ala anha alikuwa ni mtu bora na ni katika watu wa kheri, bali ni binti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kaka yake Al-Husayn ni Al-Hasan, ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifikia kusema, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ewe Allah, hakika mimi ninawapenda wao, basi na wewe wapende ya Allah. Na hii ni hadithi ameitaja al-Imam Tirmidhi katika Sunan, katika jamii yake, na ameisahisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihu Sunan Tirmidhi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusiana na Al-Hasan wal-Husayn kwamba Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Husayn ni vijana, ni mabwana wa vijana wa peponi, yani ni vijana, ni mabwana wa vijana wa watu wa peponi, yani wale waliokufa hali ya kuwa vijana alafu wakaingia katika aljanna, ndio muradi wake. Wa ila watu wote katika pepo wataingia katika umri wa ujana. Kwa hiyo wale vijana wote, wale watu wote waliokufa vijana, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha kuingia katika janna, basi sayyidi wao au mabwana kwao ni Al-Hasan wal-Husayn.
Na hizi ni manaqib ambazo ahlu sunnah wal jamaa wanazipokea katika sahihi zao kuhusiana na ahlul bait. Hawakufanya ubakhili wala hawakufanya chuki wala hawakufanya khiana na kadhalika, wala hawakuvuka mipaka. Kile kilichothibiti kilichopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia zilizokuwa sawa sawa, hasa hasa kuhusiana na ahlul bait, ahlus sunnati wal jamaa walikihifadhi na wakakielezea, wakakifanyia nashr kwenye vitabu vyao, kwenye majalisi zao, kwenye durusi zao. Ahlus sunnati wal jamaa hawazifanyii ubakhili ahadithi na athari zilizokuja kuelezea fadhila za ahlul bait, kwa sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu sisi tunataqarrabu ila Allah, tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwapenda na kuwaheshimu ahlul bait. Kuwapenda wao ni dini, ni dini ambayo na ni ibada ambayo tunajikurubisha kwayo kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Al-Hasan wal Hussein hawa ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni watoto wa Ali bin Abi Talib pamoja na Fatima. Kwa upande wa baba mmoja mama mmoja wamezaliwa wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike, Umm Kulthum na Zainab, katika watoto wa Ali bin Abi Talib wa Fatima radhiyallahu anhuma. Al-Hasan alizaliwa mwaka wa pili na Al-Husaini alizaliwa mwaka wa tatu, alipishana mwaka mmoja. Na yule Umm Kulthum ndiye mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na alipokufa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, huyu ndiye mke aliyemkalia idda. Kwa hiyo ni watu ambao wamezungukwa na watu bora katika kila upande. Yatosha tu kwamba wao ni wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapenda. Kwa hiyo huyo ndio Al-Husayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda sana Al-Husayn kama alivyompenda kaka yake Al-Hasan radhiyallahu anhuma, na kuthibitishiwa kwamba wao ni mabwana wakubwa katika vijana watu wa peponi, ni bishara ya kwamba wao ni katika watu wa peponi. Ama baada ya kumwelezea Al-Husaini huyo, suala jingine lilofuatia ni suala la Ahlul Bait kwa ujumla. Ahlul Bait kwa ujumla, yani watu, tukisema Ahlul Bait tunakusudia watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani familia yake. Wanaelezea al-ulama al-muhaqqiqun, maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wenye kuyahakiki mambo kwa dalili zake. Wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa wenye kuyahakiki mambo kwa dalili zake wanaelezea katika vitabu vyao na kuipa nguvu kauli ya kwamba Ahlul Bait ni alur Rasul sallallahu alayhi wasallam, ni wale jamaa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hum azwajuhu, nao ni wake zake, wa abnauhu, na watoto wake, wa dhurriyyatuhu, na kizazi chao, au wa dhurriyyatuhum, na kizazi chao, wa banu a'mamihi au abna'u a'mamihi, na watoto wa ami zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlul Bait ni azwaju nabii sallallahu alayhi wasallam, kadhalika abnauhu, watoto wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dhurriyyatuhum, na vizazi vyao, kadhalika abna'u a'mamihi, watoto wa ammi zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao ndio Ahlul Bait, ndio watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hilo pia limepewa nguvu Na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ad-Duraru Saniya, kama sijasahau itakuwa ni juzu ya kwanza ukurasa wa 141, kwenye Ad-Duraru Saniya ameeleza maneno haya kwamba kauli iliyo sahihi kwamba Ahlul Bait ni wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na hao tuliowataja, na si sahihi kwamba Ahlul Bait ni watu wanne au watu watano pamoja na kizazi chao. Da, Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni zaidi ya hao. Kwanza wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia katika musamma wa Ahlul Bait, na ziko ahadithi nyingi zenye kufahamisha hilo. Iko siku pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikwenda nyumbani kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, akatoa salamu, sema assalamu alaikum ahlal bait, salamu iwe juu yenu, assalamu alaikum enyi ahlul bait. Masala ya kuwa ahlul kisa, ahlul kisa hii maana yake nyingine, lakini ahlul bait inakusanya wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kila mtume wale wake zake na watoto wake ni katika ahlul bait wake, kama ilivyokuwa kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ila yule ambaye ametoka katika sharaf ya iman kamukhalifu nabii huyo, huyo atakuwa si katika ahli baiti wake, si katika ahli zake, kama walivyokuwa watu mke wa Nuh, kama alivyokuwa mtoto wa Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala alimkanushia kabisa kwamba innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, ya asema inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta arhamur rahimin. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia innahu laysa min ahlik, hakika yeye si katika watu wako, innahu amalun ghayru salih. Kwa hiyo mtoto wa Nuh hakuingia katika ahli baiti wa Nuh alayhi salatu wassalam kwa sababu alikuwa ni kafir. Hivyo hivyo mke wa Nuh alayhi salatu wassalam, hivyo hivyo mke wa Lut alayhi salatu wassalam. Ama wale waliokuwa katika imani na wakawa wamesimama katika taa na kumfuata mtume wao Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wote hao ni katika ahlul bait. Hivyo hivyo katika upande wa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika watoto wa manabii wengine, mitume wengine, wote ni katika ahlul bait wao. Kwa hiyo watoto wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni katika ahlul bait wake, na hakuna anayetoka katika wao yoyote. Yani banati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya wa Zainab, Umm Kulthum wa man wa Fatima, Ruqayya wa Zainab wa Umm Kulthum wa Zainab. Na watoto wa kiume Qasim, Abdullah wa Ibrahim. Wote hawa ni katika ahlul baiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali wa dhurriyyatuhum, na kizazi chao, yani katika wale ambao walipata kizazi, basi watoto wao pia wanaingia katika ahlul bait. Na katika hao watoto wa kike, watoto wa kiume, wote hakuna aliyepata kizazi kwa sababu walikufa wakiwa wadogo. Ama watoto wa kiume, wa kike wako ambao walipata watoto, na miongoni mwa hao ni Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Kadhalika Zainab alimpata Umama. Kwa hiyo na watoto wao na kizazi chao, bali na vile vile watoto wa ammi zake kama Abdullah ibn Abbas ni katika ahlul bait kwa sababu ni mtoto wa ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ni mu'min sahabi radhiyallahu ta'ala anhu. Ammi zake na watoto wao kina Hamza, kina Al-Abbas, wote hao ni ahlul bait wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ahlu sunnah wal jamaa wana mawqif thabit kuhusiana na ahlul bait. Kwanza, ahlu sunnah wal jamaa wanaona ni wajibu kuwapenda Kuwapenda ahlul bait ni wajibu, si swala khiari kwamba bwana mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hawa ahlul bait wake bwana mimi hapana, kwa sababu mashia wanawapenda mimi siwapendi hao. La, wale ambao wanawachukia ahlul bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ndio wale wanaofahamika kwa jina la Nawasib, maadui wa ahlul bait. Na walikuwepo watu wa aina hii wakiitwa Nawasib, walikuwa wakiwafanyia uadui ahlul bait Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama ahlus sunna wao wanasema la, wapenda kwao ni dini, wapenda wao ni dini, na ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika Ghadir Khum akawaambia Waislamu, udhakirukumullah fi ahli baiti, Allah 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 Allah, ninawakumbusheni nyinyi Allah, ninawaonya nyinyi kwa Allah kuhusu ahli baiti wangu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza jambo hili la kuwapenda wao. Kwa hiyo hubuhum dinun wa imanun, kuwapenda wao ni dini na ni imani. Wa bughdhuhum kufrun wa isyan, na kuwachukia wao ni ukafiri na ni maasi. Tahadhari kuwachukia watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika kuwabagua, ukawa wapenda hawa, hawa wengine huwapendi, wawatukana, wawadhalilisha. Kufanya hivyo si katika dini wala si imani. Ukimdhalilisha yoyote katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana unamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadamu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, yuko radhi naye, maadamu ni mke wake, basi ni lazima umpende wewe, kwa sababu wa azwajuhu ummahatuhum, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabii ana haki zaidi kwa Waislamu, kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao waumini, na ndio maana wanaitwa ummahatul mu'minin. Anapotajwa Aisha radhiallahu anha anasema ummul mu'minin Aisha, au Khadija bintu Khuwailid ummul mu'minin, au Hafsa na wengineo radhiallahu ta'ala anhun. Wao ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wamepewa fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanapofanya taa, wanapotenda jambo jema, basi hulipwa maradufu ya wanawake wengine, zaidi ya wanawake wengine. Kwa hiyo usije ukafanya ubaguzi, ukajifanya wawapenda hawa wawachukia hawa, utakuwa unambughudhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapende wake zake, wapende watoto wake, wapende wajukuu zake, watoto wa ammi zake, lakini wale waliokuwa katika Uislamu, kama watoto wa ammi zake na maammi zake, wale waliokuwa katika Uislamu. Ama wale ambao hawakusilimu na hawakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapana mapenzi kwa wao wala karama. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa ujumla wa ahli sunnati wal jamaa kuhusiana na ahli albayt, kuwapenda wao na kuwaheshimu wao kama tulivyohusiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa hukithirisha kutaja mema ya ahli albayt. Vitabu jawami vinavyoandikwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljawami, nakusudia aljawami, vitabu vilivyokusanya mambo mbalimbali. Utakuta vitabu vyote kama vile Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Jami' at-Tirmidhi, utakuta milango maalum ya manaqib za ahli albayt, ima kwa ujumla au kwa bilkhusus, mfano manaqib ya Ali bin Abi Talib, manaqib ya Fatima, au fadhaili za Ali, fadhaili za Fatima, fadhaili za Hasan, fadhaili za Hussein na wengineo, wa hakadha. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili ni dini, jambo hili ni dini. Nataqarrabu ila Allah ta'ala bihubbihim.
Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri sana kuhusiana na Ahlul Bait, lakini pia kuhusiana na maktali ya Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu ardah, tutakuja kuyataja hapo mbeleni. Lakini hapa nitazitaja baadhi ya kauli za wanawachuoni kuhusiana na Ahlul Bait, hasa hasa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo. Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala Abdul Qahir bin Tahir radiyallahu ta'ala anhu rahimahullahu ta'ala anasema, waqalu ay ahla as-sunna, wakasema, yani wamesema, anakusudia ahli sunna, bimuwalati jamii azwaji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahli sunna msimamo wao wanazungumzia na wanaitakidi kuwapenda wote katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akfaru man kaffarahun, na ahli sunna wakawa wamewakufurisha wale ambao wamewakufurisha wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akfara ba'dahum, au akfara ba'dahun, au waliwakufurisha baadhi yao. Waqalu, na hawa ahli sunna wakasema kuitakidi bimuwalati al-Hasan wal-Husayn almashhurain min asbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakasema vile vile kuitakidi kumpenda au kuwapenda Al-Hasan wal-Husayn waliotangaa katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, كالحسن بن الحسن وعبد الله بن الحسن وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي بن الحسين المعروف بالباقر وجعفر بن محمد المعروف بالصادق وموسى بن جعفر المعروف بالكاظم وجعفر بن موسى الرضا. وكذلك قولهم في سائر أولاد علي من صلبه كالعباس وعمر ومحمد بن الحنفية وسائر من درج على سنن آبائه الطاهرين. أنا سمع البغدادي الإمام عبد القاهر بن طاهر بن محمد البغدادي الإسفرايني فقيه شافعي أصولي رحمه الله تعالى، alifariki mwaka 429 Hijria, anasema kwamba kadhalika ahlus sunnah wal jamaa wanawapenda Al-Hasan wal Husayn na waliotangaa katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Al-Hasan ibn Al-Hasan, Hasan mtoto wa Hasan, na Abdullah mtoto wa Al-Hasan, na Ali ibn Al-Husayn Zain al-Abidin. Al-Husayn ibn Ali ana mtoto wake aitwa Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, maarufu kwa Zain al-Abidin. Kadhalika Zain al-Abidin ana mtoto wake aitwa Muhammad ibn Ali, yani huyu Ali ibn Husayn ana mtoto wake aitwa Muhammad, kwa ni Muhammad ibn Ali maarufu kwa jina Al-Baqir. Al-Baqir. Kadhalika Jaafar ibn Muhammad, huyu Jaafar ni mtoto wa Muhammad al-Baqir, Jaafar ibn Muhammad maarufu kwa jina la As-Sadiq, Jaafar as-Sadiq. Na Musa ibn Jaafar, huyu Jaafar as-Sadiq na mtoto wake aitwa Musa maarufu kwa Al-Kadhim. Na Ali ibn Musa, yani huyu Musa al-Kadhim mtoto wake ni Ali, Ali ibn Musa ar-Ridha maarufu. Na asema hivyo hivyo waliobakia katika watoto wa Ali waliotoka kwenye mgongo wake, mtoto wake wa kuwazaa, kama vile Al-Abbas, hawa mamao mwingine sasa mtoto wake aitwa Abbas bin Ali, na Umar ibn Ali, na Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya mtoto wa Ali bin Abi Talib. Na waliobakia katika wale ambao wamefuata nyendo za baba zao waliokuwa wataharifu. Kadhalika al-Imam al-Isfaraini rahimahullahu ta'ala Anaelezea kwa kusema waqad asamahumullahu, yani anawazungumzia ahli sunnah wal jamaa, elezea mawqif ya ahli sunna na ahli sunnah wal jamaa walivyo, kwamba waqad asamahumullahu an yaqulu fi aslafi hadhihi al-ummati munkara, amewakinga wao Allah subhanahu wa ta'ala kusema kuhusu watangulizi wa umma huu kwa uovu. Ahli sunnah wal jamaa wamekingwa na hili, wao hawana tabia ya kuwazungumzia wale watu wema waliotangulia kwa ubaya, na siku zote wanasema la nadhkuruhum illa biljamil, sisi hatuwataji waliotangulia isipokuwa kwa wema, kwa uzuri. Hivi ndivyo walivyo ahlu sunnah wal jamaa, na vitabu vyao vya aqaid, vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqhi, vitabu vya tafsiri, haviwataji waliotangulia ila kwa wema. Wale wema waliotangulia katika sadat, katika tabi'in, katika masahaba na sadat tabi'in wa man jaa ba'dahum, katika masahaba min almuhajirin wal ansar min ahli albayt wa ghairihim, hawawataji illa kwa khair. Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda ahli sunna na shari ya kuwataja watangulizi katika umma huu kwa ubaya, bali ndivyo wanavyofundishana katika majalisi zao, bali ndivyo wanavyofundishana katika madarisi zao na durusi zao, bali katika maandishi yao. Huwezi kumuona yoyote katika ahlu sunnah wal jamaa ameweka kikao akianza kuwazungumzia watangulizi katika umma huu kwa ubaya, watangulizi ambao Qur'ani na Sunna imewataja kwa wema. Huoni hivi? Qad asamahumullahu ay yaqulu fi aslafi hadhihi al-ummati munkara, amewakinga wao Allah subhanahu wa ta'ala kusema kuhusu watangulizi wa umma huu kwa ubaya, au yat'anu fihim ta'na, au kuwatusi wao, kuwatuhumu wao kwa kuwatuhumu. Fala yaquluna fil muhajirin wal ansari wa a'lami ad-din wala fi ahli badr wa uhud wala wa ahli bai'ati ar-ridwan illa ahsana al-maqal. Ahlu sunnah wal jamaa hawawazungumzii muhajirin na ansar na wale maulama na watukufu katika dini, wala hawawazungumzii watu wa Badr na watu wa Uhud na watu wa bai'at Ridwan waliokula kiapo cha utiifu katika kule katika sehemu ya Hudaybiyah, watu wa bai'a ya Ridwan, isipokuwa kwa maneno mazuri. Ahlus sunnati wal jamaa hawawazungumzii muhajirina na ansar, wale watu watukufu katika dini, wala hawazungumzii watu waliopigana vita vya Badr na vita vya Uhud na walioshuhudia katika kiapo au kiapo cha utiifu pale katika shajara, tahta shajara, chini ya mti pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa kwa maneno mazuri. Wala fi jamii man shahida an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lahum bil janna, wala katika wote ambao aliwashuhudia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia peponi. Wala fi azwaji an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa auladihi, wala katika hawawazungumzii wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na watoto wake, wa ahfadihi na wajukuu zake, mithl Hasan wal Husayn, mfano Hasan na Husayn, wal mashahiri min dhurriyyatihim, na waliokuwa mashuhuri katika kizazi chao, mithlu Abdullah ibn al-Hasan wa Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa ar-Ridha wa man jara minhum ala as-sadad min ghairi tabdil wala taghyir, na wale waliopita katika mapito yao, katika waliopita katika wao juu ya usawa pasi na kubadilisha chochote. Wala fil khulafai ar-rashidin, wala hawazungumzii makhalifa waongofu. Walam yastajizu an yat'anu fi wahidin minhum, na wala hawakujuzisha kutukanwa na kufanywa na kutuhumiwa yoyote katika wao. Wakadhalika fi a'lam at-tabi'in, na hivyo hivyo katika a'lam, wale watu watukufu na watu wakubwa katika tabi'in, wa atba'i tabi'in, Na wafuasi waliokuja baada na wale waliokuja baada ya tabi'in, alladhina sanahumullahu ta'ala 'an at-talawuth bil bid'i, ambao amewakinga wao Allah tabaraka wa taala kujichafua na bid'a, wa idhhari shay'in min al-munkarat, na kudhihirisha chochote katika munkarat. Ahlus sunnah wal jamaa la yadhkurunahum illa bil jamil, hawawataji hao isipokuwa kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo wametajwa al-Imam al-Isfaraini Tahir al-Isfaraini al-Shafi maarufu kwa jina la Abu al-Muzaffar rahimahullahu ta'ala, ameeleza katika Tafsiri fi Din maelezo haya kuhusiana na mawqifi ahli sunnah wal jamaa kuhusu ahlul bait, kuhusu ahlul bait. Kwa hiyo katika maelezo yake ametaja ahlul bait na wengineo katika wasiokuwa ahlul bait katika salaf hadhihi al-umma. Kwa hiyo ahli sunnah wal jamaa, narudia tena, msimamo wao kuhusu ahlul bait, kwanza hawawachagui baadhi wakawatenga wengine. Ahli sunnah wal jamaa kila aliyestahiki kuwa ni katika watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuingiza katika hilo, na katika hao ahlul bait wanazidiana kidaraja kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote tunawapa kwanza daraja moja ya suhba na ihtiram na mingineyo katika mambo ya khair, na fadhaili zao zinahifadhiwa, lakini pia wanazidiana katika khair na fadhila. Watu hawako namna moja. Kwa hiyo hivyo hivyo ahlul bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunatakiwa tusome manaqibu zao, tusome habari zao na tuwape haki yao pasi na kupunguza wala kuongeza, wala si katika mahaba wala kuzidi imani, kwamba mtu anaonekana kwamba imani yake imezidi pale atakapokuwa anavuka mpaka katika kupenda kitu. Unavuka mpaka katika kitu, katika kila kitu kizidi mpaka, basi utakuwa umefanya upungufu. Ule kuzidi kwako mpaka ni upungufu, na upungufu huo unaweza kupelekea mpaka kwenye ukafiri. Kwa watu watakiwa watanabahi. Kadhalika usipunguze katika kupenda. Penda kila kitu kwa kiasi chake kilichokuwa kimewekwa, usikivuke kiasi hicho ukapunguza wala ukazidisha. Ghuluu katika dini jambo lisilotakiwa. Watu watakikana wasimame katika wasatiyya, kila jambo takiwa katika uwe wasat katika jambo hilo kwa kiasi kilichotakikana. Haya ndio maelezo ambayo tulikuwa tumekusudia kuyataja leo. Ama kuhusiana na upande wa Shia Rafidha kuhusu mapenzi yao kwa Ahlul Bait, hili tulisema hatutalizungumzia kwa tafasili kwa sababu ya upana wake, ni jambo refu. Tukiliingia hilo tutatoka nje ya huu mtiririko ambao tulikuwa tunauhitajia. Lakini pamoja na hivyo tutataja kwa mukhtasar. Wao katika mtazamo wao wanaona kwamba Ahlul Bait ni watu maalum, kwamba Ahlul Bait katika mtazamo wao ni Ali bin Abi Talib, Fatima bint Rasulillah, Al-Hasan wal-Husayn na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, watu watano. Alafu pia Ahlul Bait ni wale waliozalikana na kizazi cha Al-Husayn peke yake. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Fatima radhiyallahu anha, Al-Hasan radhiyallahu anhu na Al-Husayn radhiyallahu anhu, na watoto wa Al-Husayn. Tena watoto wa Al-Husayn ni Ali Zain al-Abidin pamoja na wale watoto wake. Tena wa hao ndio wanaostahili uimamu. Sasa mtoto wa Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin ambaye ni Muhammad al-Baqir, na Muhammad al-Baqir ni mtoto wake Jaafar as-Sadiq, na Jaafar as-Sadiq mtoto wake, lakini wakakhtalifiana sasa, kwa sababu mtoto mkubwa wa Jaafar as-Sadiq Alikuwa akiitwa Ismail. Ismail, na Musa ni mdogo kwa Ismail. Na wao wanasema kwamba ukhalifa utakwenda kwa mtoto mkubwa wa kiume. Ismail akafariki katika uhai wa baba yake. Sasa imamu wa saba atakuwa ni nani? Kwa sababu wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, wa pili ni Al-Hasan, wa tatu ni Al-Husayn, wa nne ni Ali bin Al-Husayn, wa tano Muhammad bin Ali al-Baqir, wa sita ni Jaafar as-Sadiq. Ni nani imamu wa saba? Kuna waliosema kwamba imamu wa saba Al-Mahdi wa huwa qaimuhum, sabi'uhum qaimuhum. Wako waliosema hivyo, kwa sababu wao ndio Mahdi wao. Na wako waliosema imamu wa saba ni Ismail, pamoja na kwamba amekufa katika uhai wa baba yake, lakini sisi tutasema Ismail yeye ndiye atakayekuwa imamu, kwa sababu atarudi tena na yeye ndiye Mahdi. Ndio anasema hapana, ni yeye, lakini sasa kwa sababu ameshafariki, basi mtoto wake tarithi. Wengine hawa ni Ismailia. Ismailia wako katika makundi mawili makubwa, Ismailia al-Bahra na Ismailia Aga Khan. Wote ni Ismailia. Ithna Asharia wakasema hapana, maadamu Ismaili amefariki katika uhai wa baba yake na hayuko, asikuwepo na chake hakipo. Kwa hiyo hapa tunampelekea mtoto mdogo wa Jaafar, naye ni Musa, Musa al-Kadhim. Kwa hiyo Musa al-Kadhim ndiye imam wa saba. Wakapita katika njia hiyo Shia Ithna Asharia kwamba imamu wao wa saba ni Musa al-Kadhim, ambaye ni Musa ibn Jaafar, Jaafar ibn Muhammad, Muhammad bin Ali, Ali ibn al-Husayn, Husayn ibn Ali, Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Kwa hiyo wakaupeleka ukhalifa kwa Musa al-Kadhim. Na baada ya Musa al-Kadhim, yani Musa ibn Jaafar, ni mtoto wake Ali ibn Musa anaitwa Ridha. Ali ibn Musa Ridha maarufu, ndio yule aliyekuwa huko Mashhad Iran kule. Huyu Musa al-Kadhim amezikwa Baghdad. Amezikwa Baghdad. Kwa hiyo anasema ni Ali ibn Musa Ar-Ridha. Kisha baada ya Ali ibn Musa wanaendelea wengineo mpaka kufikia imamu wa 11, na imamu wa 11 hakuzaa. Ndipo hapo pakazuka bid'a ya kujificha pangoni, kwamba alizaa lakini mtoto alitoroka kufichwa, mpaka sasa yuko hai, yuko pangoni. Sasa wao wamefunga njia za Ahlul Bait kwa watu wa aina fulani, wakawatoa wake zake, Banu A'mami na wengine wote wakawa wametoka. Hivi ndivyo walivyo Shia Rafidha kuhusiana na Ahlul Bait. Kitu kingine ambacho kinapatikana kwao ni ghulu. Lakini lengo la hii ghulu, ghulu maana yake ni kuvuka mpaka. Unaweza ukampenda mtu ukavuka mpaka, unaweza kumsifia mtu ukavuka mpaka, unaweza kula ukavuka mpaka, yote yanawezekana. Kwa hiyo wao walivuka mpaka au wamevuka mipaka katika madai yao ya kuwapenda Ahlul Bait. Na huku kuvuka mipaka huku kumeletwa na watu wanaoitwa ghulat, sio Ahlul Bait. Kuna watu waliofahamika wakiitwa ghulat, na wao wenyewe wanakiri kwenye vitabu vyao kwamba katika mambo yameharibika zaidi katika madhhabi yao kwa sababu ya maghulat. Ghulat ni watu mundassun, waliochomekwa au waliojichomeka katika safu na katika vikao vya Ahlul Bait, na wengi katika hao ni watu walipitia kwa fikra ya Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Maghulat tangu zama za Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na yeye alipambana nao, na tulieleza katika baadhi ya durusi zetu, tukanukuu kutoka kwenye vitabu kama Biharul Anwar, bali hata katika vitabu vya Kiswahili kama Mikesha ya Pesha, wanaeleza kwamba watu hao walikuwepo na Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe alipambana nao, kwa sababu walikuwepo wakidai kwamba Ali ni Mungu, walidai kwamba Ali Ni Mungu. Haya yameelezwa katika mikesha ya Peshawar. Maghulat walifikia kiwango hicho, wakadai kwamba Ali ni Mungu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akasimama kidete kupambana na wao, na aliwaua katika wale waliowakamata na akawatia katika mashimo ya moto. Falamma raaitu, akasema lamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Kwa akawatia katika moto kwa sababu ya kauli zao mbaya. Watu hawa wamejaribu kupenyeza mambo mengi ambayo hayatoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa ahli albayt, na wao wakayafanya kuwa ni sehemu katika dini. Miongoni mwa hayo ambayo tunayataja mara kwa mara na wanayataja wanawavyuoni wao kama Ibn Babawayhi al-Qummi as-Saduq, wameeleza kwamba katika vitu vilivyoingizwa na ghulat ni ashhadu anna aliyan waliyullah katika adhana, na mpaka leo wao wanaifanya wa ashhadu anna aliyan amira almu'minin waliyullah au hujjatullah, mpaka leo wanaendeleza. Imetoka wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu la. Kwa Ali bin Abi Talib? Aljawabu la. Kutoka kwa Al-Hasan? La. Al-Husayn? La. Zainul Abidin? La. Muhammad al-Baqir? La. Yote tukiuliza yoyote katika hao maimam, Jaafar as-Sadiq? La. Musa al-Kadhim? La. Ali bin Musa? La. Muhammad bin Ali? Hakuna yoyote katika wao ambao wao wanadai kwamba wanaofuata alifundisha kitu hiki. Nani kaleta? Ghulat. Na hizi ni katika challenge ambazo tunazowapa wao, hawana majibu nazo. Sema wajua sio lazima, sio lazima. Yatoka wapi? Nani kaleta? Sio lazima, kwa sababu kama vile wafu wanapiga mifano kama vile wanafanya masufi wa khurafi hao wanapoadhini, wa mara nyingine wanaanza kusoma aya inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, alafu akishamaliza ndio adhana. Kwa hiyo wanafananisha kwamba mbona wale wafanya hivi. Kwa hiyo yule akiiba, wewe utaka kuiba na wewe. Ukimuuliza huyu umetoa wapi, hana mahali alipotoa, ameamua tu, kwani kuna ubaya gani? Tukikuuliza wewe umetoa wapi, wanawachuoni wenu wanajibu kwamba haya wameingiza maghulati. Kwa inaonyesha kwamba wazi kabisa kwamba madhhabi imeathirika na maghulati. Sasa kuna mambo mengi ya ughuluu waliyaleta tangu katika wakati wa Ali bin Abi Talib na wengineo. Na mara nyingine tunataja kauli za Ali bin Abi Talib namna anavyosema wasayahliku fiya sinfan, lakini wakati umekwenda sasa tutaliacha hilo. Lakini miongoni mwa ghuluu zao, wao wanasema kwamba maimamu wao hawakuumbwa kutokana na manii kama watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sulala ya Adam kupitia mima'in ma'in, kupitia maji. Wanasema hapana, maimamu wetu sisi hawajaumbwa sisi na manii, wao wameumbwa kutokana na nuru. Haya yametajwa katika Ahmad Mustafa Yaqub ameyataja kwenye Qabas min Anwar an-Nubuwa katika ukurasa wa 18 mpaka 19. Hii ni ghulu. Walioumbwa kutokana na nuru ni malaika, na majini wameumbwa kutokana na wanadamu. Khuliqu mimma usifa lakum, kama Qur'ani inavyoeleza. Kuna mwanadamu ameumbwa kutokana na nuru. Hizo ni katika khuzaabalat na khurafat ambazo hazina mashiko. Kadhalika katika ghuluu wanasema kwamba maimamu wao dhahiri yao ni ubinadamu, lakini undani wao ni uungu. Yale yale yaliyosemwa na kina Paulo, na wao wanasema yakariri kwa ahli albayt wale waliosema kwa Isa mwana wa Maryam. Na haya ameyataja mwenye Qabas min Anwar an-Nubuwa, Qabasat au Qabas kitu kama hicho, Ahmad Mustafa Yaqub kwenye ukurasa wake, kitabu chake ukurasa wa 20. Pia wanasema kwamba maimamu wao hawasahau, hawakosei wala hawasahau tangu kuzaliwa hadi kufa, hawasahau chochote na wala hawakosei, hawana makosa, sio kosa dogo wala kubwa. Hii ni ghulu, kuvuka mpaka.
Ni kuwakweza watu na kuweka katika daraja isiyokuwa yao. Haya yametajwa kwenye Biharul Anwar juzuu 25 ukurasa wa 350 hadi 351. Bali wanadai kwamba maimamu wao wanajua siku zao za kufa. Wanadai hivi kwamba maimamu wanajua kwamba mimi ikifika tarehe fulani mimi nitakufa, wakati fulani, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani mimi nitakufa, ajua hivyo. Bali wanaongeza wanasema na hawafi isipokuwa kwa khiari yao. Ajua kwamba mimi nitakufa tarehe 21 mwezi kadhaa mwaka fulani, lakini ana khiari sasa. Akija malakul mauti anamwambia wewe nenda kwanza, kesho njoo niulize, au njoo mwakani, kuna mambo kidogo nitakukamilisha. Hafi isipokuwa kwa khiari yake. Haya yametajwa kwenye Usulul Kafi, Kitabul Hujja juzuu ya kwanza ukurasa wa 135, kwenye Biharul Anwar Muhammad Baqir al-Majlisi ameeleza kwenye juzuu ya 27 ukurasa wa 803, wameyataja kwamba maimamu. Lakini Al-Husaini kwenye mapambano atafuta watu wa kumnusuru. Kwa hiyo ina maana alijiua, na kisha hafi isipokuwa kwa khiari yake, na ajua kwamba kesho nikikutana nao nitakufa. Vipi aende? Kwa hiyo wao wanadai hayo kadhiban wazura. Nasema kwamba hayo si kwa maana kwamba yatoka kwa Ahlul Bait au kusema hivyo kwamba ndio wawapenda. La, huwapendi kwa hivyo. Ukisema hivyo utakuwa unaleta upungufu mkubwa katika imani. Kadhalika wanadai kwamba maimamu wao wana ilmu ya ghaib, yani mambo yaliyoko mbali yaliyojificha, na wanayajua yaliyomo katika dhamiri za watu na nyoyo zao. Wewe ukikaa mbele yake ajua kwamba wewe wafikiria nini hapo, moyo wako umebeba kitu gani. Hiyo sifa iko nayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini wao wameyataja, wahitaji sifa hiyo wakawapa maimamu wao, na hili limetajwa na Muhammad Baqir al-Majlisi katika Biharul Anwar juzuu ya 26 ukurasa wa 583. Kwa msimamo wao katika hili ni mbaya, kwa sababu umerithiwa kutoka kwa Ghulat. Wewe chukua hii nukta hiyo, imetoka kwa Ghulat. Ghulat ni kina nani? Ni wanafunzi wa Myahudi Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ambaye kuthibiti kuwepo kwake ni jambo lisilokuwa na mashaka. Ndiyo aliyefinyanga finyanga mambo haya akayaingiza kupitia mapenzi ya Ahlul Bait, Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na kibaya zaidi, ikiwa wewe huitakidi hivi kuhusu Ahlul Bait, kwamba itikadi yako yaona kwamba hapana, Ahlul Bait hawajui ghaibu, hawajui yaliyo ndani ya vifua vya watu, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimu bidhati sudur. Wewe ukiwa na imani hiyo, au ukiwa na imani ya kwamba hapana, Ahlul Bait bwana hawajui siku zao za kufa, na pia swala la kwamba hawafi ila kwa khiari zao ni uongo, wewe utakuwa wawachukia na ni maadui wa Ahlul Bait. Wewe ni adui wa Ahlul Bait kwa mujibu wa imani yao wao. Sasa kwamba wewe kumbe wapende Ahlul Bait, kwa nini wasema Ahlul Bait hawajui ghaibu? Wataanza kufafanulia, oh, ghaibu ziko aina mbili, ghaibu nisbi, ghaibu mutlaq na isiyokuwa hayo. Lakini ni kadhib, ni ghaibu wanayonasibisha kwa Ahlul Bait ni kama ghaibu aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye alimu bidhati sudur. Kadhalika na wao wanayatakidi kwamba Ahlul Bait wanajua yaliyomo katika vifua vya watu na yaliyomo katika dhamiri zao, na hii ni kufuru, kufuru bawah, kafiri wa wazi kabisa. Kwa hiyo hayo si mahaba kwa Ahlul Bait. Hata kama mtu atadai, atajipendekeza, atafanya hivi, ataita watoto wake kwa majina hayo kila wakati, ataimba kwa hivyo kwamba Ahlul Bait, lakini ni kadhib, ni uongo huo. Kwa mtu atakiwa tahadhari, la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Hivi ndivyo walivyoambiwa Bani Israili, Manasara wameambiwa hivi, msifanye ghuluu katika